Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, halo halo, hello hello hello. Leo ni Jumatatu ya siku tulivu sana iliyotulia sana. Karibuni sana katika kipindi cha michezo, na michezo ya leo tunaangalia ligi kuu sana, ambayo ligi kuu ya Tanzania bara inaelekea ukingoni kabisa. Timu zinazoongoza ambazo ni Yanga na Azam, Azam ikiwa ya tatu, Yanga ikiwa ya kwanza, ikizidi pointi 8 Simba au pointi 5 kama unavyosema, baada ya Simba kushinda majuzi hivi. Ukianza kuangalia mchezo wa leo ni mchezo mgumu utakaochezwa katika uwanja wa Taifa, utachezwa uwanja wa Taifa ambao ni uwanja tulivu sana, lakini huo mchezo unachezwa kati ya timu ya Azam na Yanga. Yanga imejitapa kuwa itampiga, yani itampiga sana Azam ili iweze kuongoza ligi na kuwa katika hali nzuri ya kuwasumbua Simba wanaowafukuzia nyuma huko. Ukianza kuangalia Yanga ni timu ambayo iko vizuri, lakini sasa hivi iko vibaya, maana wachezaji wao walikuwa nadai fedha, yani hawakupewa mshahara. Wengi sana wakina Ajibu, wakina Kevin Ndani walikuwa wamegomea mazoezi, lakini Zahera kocha wao mkuu akasimamia, yani akawa katikati kwa ajili ya kuwatetea wachezaji. Akaenda kwenye kamati ya ufundi na viongozi kusema muwape hela wachezaji wa Yanga wanaodai hela, maana ni haki yao kudai pesa. Hata ukiangalia hivyo, lakini Azam Sport Club inaamua kucheza mpira leo ili iweze kuweka historia nzuri kwa Yanga kuipiga magoli matatu matatu kila siku wanavyoipiga 4 au 3 kama vile walivyopigwa kule kwenye uwanja wa CCM, kwenye uwanja wa Mapinduzi kule Zanzibar walivyopigwa magoli matatu. Lakini siwezi kusema mengi sana, maana Zahera akasema alipanga kikosi B ambacho kilijitahidi sana, alifikiri atapigwa magoli mengi, lakini wadogo walijikaza mpaka wakapokea magoli matatu. Ukianza kuangalia hivyo, sisi Wanavumbua TV tunakuwa tunaongea hizi habari ili kuwapa habari nyinyi hizi tulizozipata mtandaoni leo, kwamba au kupitia Yanga na Azam Sport, Azam TV walivyoongea kuhusu michezo itakavyokuwa, hata makocha wao walivyoongea, kila mkocha akijitapa kuwa atamshinda mwenzie. Lakini mchezo wa miguuni uwanjani dakika 90, mpira utakuwepo live katika Vumbua TV channel. Wewe kama umesubscribe TV yetu kufikia muda saa ngapi hivi, wakati tayari sisi tunaunganisha moja kwa moja katika uwanja huo ambao watakaochezea Azam Sport Club na Yanga Sport Club. Mchezo mkali, mchezo unaotaka kushindaniwa kihistoria na vile vile kutaka ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, mnyama Simba akiwa nyuma akiwafukuzia hao wawili. Hatuna mengi zaidi ya kuongea, japo kusema ni kwamba endelea kulike na kucomment sana Vumbua TV ili tuweze kujua uchu wako wewe unayetufuatilia kwa unataka nini. Asante sana. Mimi ni Fabidigo, mtangazaji wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.